Kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo, yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. All you who believe, have taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala the way that you deserve, and do not die except in state of submission. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio ya kuweza kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo ni mada ambayo inahusiana na vitabu kati ya Qur'an na kitabu chenye kuitwa Biblia. Ni kipi kitabu kinachofaa kuongoza watu katika maisha ya dunia na akhera? Yaani maisha ya hapa duniani na maisha baada ya dunia. Tunapokusudia kipi kitabu cha Mungu, tunakusudia kitabu ambacho kina uvuvio wa Mungu. Lakini leo mimi nitasimama katika kufundisha sana, kwa sababu hii ni mada nyeti. Hatutataka ushabiki sana, isipokuwa labda wakichokole kule huenda wakapata balaa la Biblia. Lakini lengo letu sisi tunahitaji kufundisha watu wajue kati ya vitabu hivi viwili ni kitabu gani pia kimetiwa mikono. Mimi naanza na Qur'an ambao ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 55 aya ya kwanza. Baba
55:1 Al-Karim.
moja, nimeanza na aya hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha, moja
55 1 naisoma kama ilivyoandikwa.
Na
Inasema Surati Rahman.
na
Aya. Inasema
ndio
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema
mwingi wa rehema
amefundisha Qur'ani.
nini? Yaani aya ya kwanza ambayo naanza nayo inaanza kwa tangazo, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ameifundisha Qur'ani. Ni Mungu mwenyewe. Sasa baada ya kuona aya hii, hebu endelea kidogo.
Amefundisha Qur'ani, amemuumba binadamu, akamfundisha kunena.
Na ndio. Kwa hiyo hata wote unaoona hapa waliopo hapa kunena wamefundishwa na Allah, kwa sababu hakuna mtu anaweza akanena chochote isipokuwa ule uwezo wa kuweza kunena, kwa sababu na mabubu wapo, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo aliyeileta hii Qur'an. Nenda sura ya 18 aya ya kwanza.
18:1 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Naam. Aha.
Kila sifa njema
Kila sifa njema
zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala hakukifanya kuwa na upogo, yani utege.
ambaye ndio sallallahu alaihi wasallam nini na ogo tenge. Aha.
Maliza nasema kimetengenezwa vizuri
Ndio. Kimetengenea vizuri
ili kiwaonye watu adhabu, ili kuwaonye watu na adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu, na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, na kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
amba. Naam, ndio, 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 aha, ndio,
Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, wala hawana elimu juu ya jambo hilo, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila hawasemi ila samani je jambo hili, ila wanajisemea tu.
Mungu, aha, ndio, aha, ndio, wala baba zao hawasemi, aha, ila ndio, ndio,
Ni neno kubwa hilo linalotoka katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
ndio, ila uongo. Kwa hiyo hata hapa makanisani ukiwaambia Yesu mwana wa Mungu ni uongo tu. Qur'ani ishatoa mwongozo karne ya 7. Kwa hiyo baada ya kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anwani inabebwa na Mungu mwenyewe. Sasa nataka nitumie kama dakika 2 nieleze falsafa yake, alafu niingie katika aya, mwisho wa yote tutaingia katika vitabu vingine. Kwanza, Qur'ani ina aya 6236. Jina la kitabu linaitwa Al-Qur'an, ambalo jina lenyewe limebebwa na herufi 6. Herufi ya kwanza ni alifu, herufi ya pili ni lam, herufi ya tatu ni qaf, herufi ya nne ni re, herufi ya tano ni hamza, herufi ya sita ni nuni. Herufi hizi zote ambazo zimeunda jina Al-Qur'an ndani ya Qur'ani zimo. Alifu zote ndani ya Qur'ani ziko 2346. Lam zote ndani ya Qur'ani ziko 1727. Herufi qaf ndani ya Qur'ani ziko 329. Herufi re ndani ya Qur'ani ziko 484. Herufi hamza ndani ya Qur'ani ziko 170. Herufi nuni ndani ya Qur'ani ziko 1180. Ukizijumlisha utapata hesabu yake ni 6236, ambayo idadi hii ndiyo idadi ya aya zote za Qur'an. Subhanallah.
Takbir.
Kwa ni kitabu ambacho the ring composition iliyopanga Qur'an na jina lake yenyewe, idadi ya hizo herufi ndiyo idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Hakuna kitabu chochote ulimwenguni ambacho kina mfumo uliojengwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoilinganisha Qur'an na vitabu vingine, kwanza ni makosa, kwa sababu vitabu vyote duniani vina majina juu ya gamba. Ukizama ndani jina la kitabu halimo, na kama lipo, wakija nao waanze hivyo hivyo, watuonyeshe jina Biblia kwenye aya, sio maelezo wala gamba la kitabu, kwa sababu hata kuna chupa za soda, lakini unaweza ukakuta ndani kuna maji. Yaani chupa imeandikwa Coca-Cola, lakini ndani mtu kaweka maji. Sasa tunataka jina la kitabu litoke kwenye aya na jina hilo aseme Mungu, sio mtu mtaani kakaa asema jina bana hili tuite jina fulani. Kwa sababu tumehusisha hii mada na mmechagua wenyewe kwamba kati ya Biblia na Qur'ani kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachofaa kufuatwa na kuongoza watu. Sasa ili tusionekane wababaishaji, tunataka jina Biblia litoke ndani ya kitabu. Sasa nimeanza kwa msingi huo, kwa maana huko baadaye zisikuje ngonjera ngonjera na kuonyesha usanii fulani.
Tunataka vitabu viseme, aya ziseme, sio maelezo ya muandishi wala mtu mwingine.
Hey.
Qur'ani sura 25 aya ya kwanza.
Mwalimu 4:82 kwanza hapo hapo.
Hiyo subiri, inakuja.
Asante. Ehe.
Qur'ani 25:1.
25:1 Qur'ani inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Inasema 25:1.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta habari kweli kweli, yule aliyeiteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Tosha hapo. Kwa hiyo kila aya tutakayoitoa bado Mwenyezi Mungu ndio anasisitiza kitabu chake. Hiyo 4:82 Mwenyezi Mungu anasema, anauliza afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Do they not consider the Quran careful?
Naam.
Had it been from any other than Allah subhanahu wa ta'ala, they would find therein a most contradiction. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inajigamba. Isome hiyo aya.
Inaisoma inasema Qur'ani 4:82 inasema hawaizingatii nini hii Qur'ani, na kama ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu bila shaka wangalikuta ndani yake khitilafu nyingi.
Na aha, aha, ndio kabisa. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inajigamba. Lakini kama hiyo haitoshi, Mwenyezi Mungu pia anazungumza katika sura ya 11 aya ya 13. Naomba isome hiyo.
11:13 Al-Karimu inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Aha.
11:13 Al-Karim.
Inasemaje?
Ndiyo kweli wanasema kuwa ameitunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki cha Qur'an.
Aha. Ndio.
Sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii Qur'an, na waiteni mwawezao kuwaita badala ya Mwenyezi Mungu waje kukusaidieni kutunga hiyo, ikiwa mnasema kweli.
Sema Muhammad. Ngapi? Ndio. Aha. Aha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yani Allah issued the challenge. Allah ametoa mtihani kwamba am yaquluna iftara, wanasema Muhammad katunga. Fa'atu bi'ashri suwari mithli muftariyat, leteni sura 10 zilizotungwa kama kweli mnasema nyie, na waiteni ambao waadu mastata'tum min dunillah, leteni chati GPT ije itoe makosa, leteni, yani leteni vyovyote, hata kwa sababu sasa hivi tupo katika ulimwengu wanasema the age of artificial intelligence. AI does not believe. AI, it measures. When it speak, only the evidence remains. Na ndio maana AI haina dini wala haina ushabiki. Na ndio maana hata maswali wenzetu hawa wakiulizwa, jana walikuwa wanahangaika na ChatGPT watafute majibu, wakawa wanapoteza muda mrefu ili yule anaendelea kusachi atafute jibu, aya gani wa Sabato ikizama jua siku ya Ijumaa mnatakiwa muingie kanisani, mkishaingia kanisani msitoke mpaka jua lizame kesho. Hawaitafuta kwenye ChatGPT wakakosa. Ndio maana wakazunguka kukwepesha kwepesha. Sasa Qur'ani ikatoa challenge, leteni hata hiyo iwasaidie, lakini haiwezi kuwasaidia. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hapa nimezungumza kwa ufupi. Sasa natoa mfano, naomba dibaji ya Biblia, hiyo kazi yenyewe.
Dibaji ya Biblia.
Ehe, sasa wakija waanzie hapo, tuone kama wana ubavu wa kuongea hapo.
Inasema Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Na Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Aha.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Kwa mfano. Aha. Au tulia kidogo, tulia kidogo. Kumbe Biblia hapo ni mwanzo wa dibaji. Waandishi wanatuambia hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yalitumika hata katika janibu za nchi hii, ya kwamba watu kwanza walikaa wakafikiria Mungu aitwe nani? Hata Mungu watu wanakaa bungeni wanatunga sheria, Mungu aitwe nani? Natosha. Baada ya maliza hapo baba.
Inasema Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndio. Aha. Yaani aitwe Yehova au Bwana Mungu. Maliza.
Itakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Fikiriwe na mengine Maliza.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yapo majina zaidi ya 3500 yaliyotengeneza.
Kali kubwa sana. Aha. Kwa sababu. Aha. Ndio.
Tena jina la kitabu chenyewe Biblia lilifikiriwa kama kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Maagano Jipya.
Rudia. Jina la nini? Lilifanyaje? Aha. Mapya au Agano Jipya. Kwa hiyo Biblia kwenye dibaji tunaambiwa kumbe hata jina watu walikaa. Sasa tunataka mkija hapa mtuotolee ushahidi. Mungu anasema Biblia ni kitabu changu. Hapo ndo tutaelewana. Mkikosa andiko hilo, bora wote msilimu. Na huo msikiti kidogo umeelekea kibla, kanisa imeelekea kibla hivi, ili tunaondoa ondoa kama kuna vitu havistahili, watu wataendelea kuswali hapo. Sasa baada ya kuona maandiko haya kwa haraka haraka, naomba nisomee Wafalme wa Pili sura ya 8 ya 26. Nataka nijaribu kama aya mbili tu hivi hapo.
Wafalme wa Pili 8:26
Inasemaje?
inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala.
Aha. Bala Ahazia alikuwa na miaka 22 alipoanza kutawala. Ehe.
Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu.
Inatosha, subiri hapo. Nenda Nyakati wa Pili sura 22 aya ya 2. Tumeambiwa Ahazia ametawala miaka 22.
Nyakati wa Pili
Biblia hiyo hiyo, sikilizeni huyo huyo Ahazia.
22:2 inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Aya, tuambieni katika maandiko haya mawili, miaka 22 alipoanza kutawala au miaka 42? Kitabu hicho hicho kuonyesha kitabu hiki ni balaa tupu. Na kama ni kweli, mtuambie ni ipi hesabu kamili kati ya miaka 22 na miaka 42, au Biblia haijui hesabu? Kwa hiyo hiyo ni Biblia, yani makosa yako mengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaona maandiko kwa mujibu wa Biblia, hakuna andiko ndani ya Biblia lenye kusema kitabu cha Biblia ni kitabu cha Mungu. Naomba chukua Imprimatur utangulizi wa Mathayo. Imprimatur utangulizi wa Mathayo. Yaani hatutoi vitu vingi sana, tunatoa vitu vya pointi ili wakija kwanza waingie kwenye pointi.
Utangulizi wa Mathayo
Wa Mathayo.
Imprimatur.
Utangulizi wa Mathayo.
Naam, inasema kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya kwanza imeandikwa na Mathayo mtoza ushuru, mmoja wa mitume 12.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ngoja, kuna sehemu hapo ina alama kwamba Kristo mwenyewe hakuamuru.
Inasema
Soma. Sikiliza hapo.
mapokeo ya zamani sana yaliyosimulia kwamba Mathayo aliandika Injili yake katika lugha ya Kiaramu, Lakini nakili ya Kiaramu ya Injili yake Imepotea.
Ya kwamba ndio Aha. Imefanyaje? Imepotea. Sasa hii wameitoa wapi kama Injili ya nakili iliyoandikwa kwa lugha halisia ya Bwana Yesu imepotea? Hii wameitoa wapi? Kwa hiyo ni pointi ndogo sana ambazo nimeziweka, lakini tunataka majibu ya kutosha, kwa sababu tunachokusudia hapa kwa mujibu wa somo la leo ambao wamechagua wenyewe, kati ya Biblia na Qur'an, kipi kitabu cha Mungu? 9:36 Qur'an. 36.
9:36.
Naam.
Hey, naisoma mwalimu kama ilivyoandikwa.
Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
9:36.
Ndio.
Idadi ya miezi kwa mwaka mmoja ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi.
Ndio. Ndio. Aha. Inatosha. Idadi ya miezi katika mwaka Qur'ani inafundisha ni miezi 12, na miezi ndani ya Qur'ani imetajwa mara 12 hivyo hivyo. Sasa swali langu linakuja hivi, ili msionekane nyinyi mnaifuata Qur'ani, na hata mlipotutangazia mlitangaza mkutano unaanza tarehe 22 mwezi huu tuliokuwa nao. Maana yake mnafuata kalenda ambayo ina miezi 12 kwa mujibu wa Biblia, ili kionekane kitabu cha Mungu. Mungu anasema idadi ya miezi kwa mwaka ni miezi mingapi kwa andiko? Sitaki kuungaunga kama mabehewa ya treni hiyo hapo ya mwendokasi. Kwa hiyo tunataka ushahidi wa vitabu. Kwa hiyo nimetoa pointi za msingi ili atakayekuja afundishe kama nilivyofundisha mimi, atuletee jina la kitabu Mungu anavyosema na ndani ya maandiko, sio gamba nje, kwa sababu hata chupa ya soda mtu anaweza akaweka pombe na huku imeandika Coca-Cola. Kwa hiyo tunachohitaji jina la kitabu itoke ndani ya kitabu kwa aya na ushahidi. Salamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah.
Nikiangalia hapa kwa mujibu wa muda ilikuwa takriban dakika moja nzima. Kwa hiyo yani dakika moja hiyo kwa maana imebaki. Zoezi la kuchunga wakati sisi tushalifanyia vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza uje kumkaribisha mwalimu kwa upande wako, naye pia awasilishe hii mada kama alivyoanza mwalimu wa Islam. Karibu.
Bwana ni mwema. Assalamu alaikum. Basi muda na wakati kama huu ndivyo jinsi ambavyo mwalimu katika upande wa Waislamu amekwisha kuwasilisha mada kukitetea kitabu cha Qur'ani. Sasa sisi tumesikia na kila mmoja naamini ya kwamba wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na sisi tupo hapa tumeweza kusikia pointi zake katika kutetea. Sasa nimkaribishe mwalimu kwa ajili ya upande wa Kristo kuweza kutupa tu maneno, kwa sababu Biblia imejitetea yenyewe, ila huyu alikuwa anatetea Qur'ani. Karibu mwalimu.
Ndugu zangu katika imani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale ndugu zetu katika Adamu tuwasalimile salamu nayopenda sana ya Kiarabu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Niwakaribishe mada iliyoko mbele yetu, Biblia na Qur'ani, kipi kitabu sahihi kinachopaswa kuaminiwa? Nitaanza kusema hivi, kitu ambacho Waislamu hawakijui, hata neno Biblia maana yake hawaielewi. Tofauti na sisi, unajua Qur'ani maana yake ni kisomo cha kukariri. Hiyo ndo tafasiri ya neno Qur'ani, kisomo cha kukariri, na iliitwa hivyo kwa sababu kwa namna ambavyo waliipokea. Lakini maana ya Biblia ni nini? Biblia ni neno ambalo linatoka katika lugha ya kale iliyotumiwa na waandishi wa Ibrania na Wagiriki, likimaanisha mkusanyo au mkusanyiko wa vitabu. Kwa tunapotaja neno Biblia Ni sawa na kusema kwa Kiswahili mkusanyiko wa vitabu. Kwa nini iliitwa hivyo? Waislamu hawa ni mashahidi, wanaamini kuna vitabu vilivyoshuka kabla ya Qur'ani. Kabla ya nini? Ya Qur'ani.
Qur'ani.
Kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani sura ya 2 aya 121. Mwalimu wangu naomba unisomee.
Ndiyo mwalimu.
Qur'ani 2:121. Twende mwalimu wangu, naomba uwe chapu tafadhali. Uwe chapu sana kwa sababu ya wakati.
Qur'ani 2.
121.
Qur'ani 2 na ile aya 121.
Twende.
Nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Naomba uwe mwepesi kufungua mwalimu wangu.
Qur'ani 2 na ile aya 121.
Twende. Soma.
Inasema, wale katika ahlul kitab
Inasemaje? Qur'ani inasema wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu.
Kumbuka Qur'ani inasema tuliwapa kitabu. Niwaulizeni, neno kitabu ni wingi au ni umoja?
Inaendelea inasema
Neno kitabu, tuliwapa kitabu, kinaonekana kama kimoja.
Taurati,
Hicho kitabu ni Torati, Injili na Zaburi.
Injili na Zaburi.
Kwa mujibu Kome hapo.
Wakakisoma.
Kwa mujibu wa Qur'ani inasema wale katika ahli kitabu tuliwapa kitabu, sio vitabu. Tuliwapa kitabu, Zaburi, Injili na Torati. Kwa mujibu wa Qur'ani hivi vitabu kiuhalisia ni vitabu vitatu: kitabu cha Torati, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Injili, ni vitatu. Ila Qur'ani inatumia kusema hivi vyote vinaitwa kitabu kwa sababu ilikosa jina la kuviita kwa pamoja. Ndio maana sasa watu kutoka katika lugha ya Kiebrania wakaita huu mkusanyiko wa vitabu ukaitwa Biblia. Kwa hiyo Biblia ni vile vitabu vilikusanywa kutoka kwa manabii, ndani kuna Torati, ndani kuna Zaburi, ndani kuna Injili. Mwalimu wangu, Waislamu wanaamini tu vitabu vitatu peke yake: Zaburi, Injili na Torati.
Ndiyo mwalimu.
Lakini wasichokijua ni kimoja, Qur'ani 3:84.
Qur'ani 3.
Twende chap chap. Qur'ani 3:84 inasemaje?
Ile aya 84 inasema hivi.
Inasemaje?
Qur'ani 3 na ile aya 84 Inasema, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu
Twende. Muamini Mwenyezi Mungu na yale
na yale tuliyoteremshiwa na aliyoteremshiwa Ibrahim
tuliyoteremshiwa Kuna aliyoteremshiwa Ibrahim kuna aliyoteremshiwa Ishmaeli kuna aliyoteremshiwa Isaka kuna aliyoteremshiwa Yakobo na watoto wake na yale aliyopewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na Ismail na Isaka na Yakob na watoto wake na yale aliyopewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Sasa hapa ndipo mtihani, elimu ambayo Waislamu mmefichwa. Mnafundishwa tu kuna vitabu vitatu, lakini Qur'ani inasema kuna yale yaliteremka kwa Ibrahimu, kuna yale yaliteremka kwa Isaka, kuna yale yaliteremka kwa Ishmaeli, kwa Isa na kwa manabii wengine. Sasa hawa waulizeni, hayo yaliyoteremka kwa hao manabii yako wapi? Wanakwambia hatujui. Watakwambia hatujui. Sasa hayo yote yaliandikwa, ndio hayo yote yakakusanywa kwa pamoja, na ndio maana sisi ukitaka kitabu kinachozungumzia Nabii Yunusi kipo. Ukiwaambia hata hawa tuletee kitabu cha Nabii Yunusi hawana, hata hawajui kama kipo duniani. Sasa Qur'ani inasema hivyo. Sasa swali ni kwamba, ndio maana sisi Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo ina vitabu ndani yake vya manabii. Hata kwenye Uislamu kuna manabii 120,000 na ngapi?
124 waliotumwa, ila wale ambao Nabii Muhammad alifunuliwa habari zao nafikiri wako 25 peke yake. Wengine hawa wote Nabii Muhammad hakufunuliwa habari zao, lakini wote manabii walitumwa na Mwenyezi Mungu na wakapewa maneno ambayo sasa kuna manabii, kuna Nabii Yunus ambaye sisi tunamuita Yona, ambao kwa wenye Uislamu hata azungumziwi, lakini yupo ana kitabu chake na ndiyo yale maneno alitumwa kuyaleta kwa wanadamu. Kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya manabii, miongoni mwa manabii wale 124,000 ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma duniani. Ndio maana sasa vitabu vyao vikakusanywa vikaitwa Biblia. Kwa unaposema Biblia sio kitabu kimoja, Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio maana Biblia leo ina vitabu 66 na hiyo Biblia ina sura 1110 na sorry 1189. Si unaona Qur'ani ina sura 114, Biblia mkusanyiko wa vitabu vyote vya manabii ndani yake vina sura 1189 ambapo vina aya 31,102. Sasa hawa wote vitabu vingine vya manabii hawana elimu navyo. Sasa mwalimu wangu, sasa hao manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma akawapa maneno ya vitabu, aliwafundisha kuandika kwa namna gani?
Ndiyo mwalimu.
Naomba unisomee kitabu cha Qur'ani 96 mstari wa 4.
Qur'ani 90.
Qur'ani 96:4.
Qur'ani 96
Je, hawa manabii ambao waliandika hivi vitabu Mwenyezi Mungu aliwapa mwongozo gani au aliwaelekeza kwa namna gani ili waweze kuandika? Je, waliandika kwa mawazo yao au waliandika kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Qur'ani 96 mstari wa 4.
inasema ambaye amemfundisha binadamu elimu hizi zote
Twende. Ambaye alimfundisha mwanadamu elimu
kwa wasita
kwa wastani,
msaada wa kalamu zilizoandika vitabu,
kwa msaada wa kalamu zilizoandika kitabu,
watu wakapata elimu.
watu wakapata elimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Qur'ani nasema hawa manabii wote Mwenyezi Mungu ndiye aliwafundisha wakaandika maneno yake kwa kalamu ya kibinadamu ili wanadamu waweze kupata elimu. Hata Biblia inalisapoti hilo kwenye kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Twende mwalimu wangu, naomba tuwe chapu. Amosi, naomba tufungue chapu tafadhali. Amosi sura ya 3 mstari wa 7.
Kitabu kile cha Amosi, Amosi 3 na ile kitabu cha Amosi 3 aya ngapi mwalimu?
Twende nisomee ya 7.
Aya 7.
Huku mkiniandalia Qur'ani 53. Twende
Kitabu cha Amosi 3 na ile aya 7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake
nipe. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
manabii siri yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia hakuna aliyeandika bila maelekezo Mungu, na huo ushahidi nitaenda kuutoa baadaye. Mwenyekiti, naomba hizi kelele zipungue kidogo, wananiondolea umakini wa kuwa katika mada. Huo ndio ukweli. Naomba kelele zipungue kidogo. Sisi mwalimu wao tulimpa utulivu wa kutosha, hatukupiga kelele. Ya
Jamani, tunaomba wale ambao umeketi kwenye meza tutulie.
tafadhali. Hii niko serious, sio utani. Minong'ono inakuwa nyingi na napoteza umakini wa kuwa kwenye mada. Sasa naomba uruhusu muda wangu niendelee. Mwalimu wangu, kwa sasa kwa mujibu wa Biblia Mwenyezi Mungu aliwafunulia manabii wanadamu wakaandika.
Ndiyo mwalimu.
Na ndiyo maana kitu ambacho Waislamu hawakijui Nataka niwape elimu ambayo hata msikitini hamuipati. Waislamu wanaamini Musa na kitabu kimoja tu kinaitwa Torati. Lakini sikiliza Qur'ani inavyoelezea. Mwalimu, naomba nisomee Qur'ani 53:36.
Qur'ani 53 na ile aya 36 inasema, Au kuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa.
Twende. Qur'ani inasema hamkuambiwa yaliyomo katika vitabu. Ni kitabu au vitabu?
Vitabu vya Musa.
Qur'ani na wanaambiwa Waislamu hamkuambiwa yaliyomo katika vitabu vya Musa. Sasa wewe ukiwauliza Musa alikuwa na vitabu vingapi, anakuambia kimoja. Kipi? Torati. Na Qur'ani inasema hamkuambiwa yaliyomo kwenye vitabu vya Musa. Ni Biblia pekee iliyokusanya vitabu vyote vya Musa. Ndio maana katika Biblia Musa ameandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Kutoka, akaandika kitabu cha Hesabu, akaandika kitabu cha Torati na akaandika kitabu cha Ayubu. Viko vitano. Viko vitano. Hii elimu hawana.
Mashallah.
Na Qur'ani inasema hamkuambiwa yaliyomo kwenye vitabu vya Musa. Sasa kwa sababu hawana hiyo elimu ndo wanahoji hivi vitabu vingi vilitoka wapi? Wamesahau manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu walikuwa 124,000. Na wamesahau Muhammad, wengine alifichwa habari zao, hakuambiwa. Lakini walikuwa ni manabii walitumwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mwalimu wangu, Naomba nipe Qur'ani 4:163.
Ndio mwalimu.
Qur'ani 4:163. Twende faster.
Qur'ani 4 163.
163. Zikibaki tano utaniambia. Qur'ani
Qur'ani 4 163.
Twende.
Inasema Qur'ani 4:163 inasema, Tumekuletea wahai, kama tulivyowapelekea Nuhu.
Nipe habari. Tumekuletea wahai Muhammad anaambiwa tumekuletea wahai kama tulivyompelekea Nuhu na manabii wengine baada yake,
na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahimu,
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu, Ishmaeli na Isaka na Yakobo na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunus na Harun Yani hawa wote wanaotajwa wana vitabu, ila kwenye Uislamu hawafundishwi.
Ismail, na Ishaqa na Yakobo na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman. Na Daud
na Daudi. Na ndio maana kuna kitabu cha Yunus kinaitwa cha Yona. Qur'ani iko vizuri kabisa, kitu ambacho wao hawafundishwi. Wao hawafundishwi. Kwa sasa hawafundishi, na ndio maana tunawaambia ukweli, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya manabii, vitabu ambavyo manabii wote waliongozwa na Mwenyezi Mungu kuviandika. Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 87.
Ndio mwalimu.
Wanashangaa mbona aya nyingi za Qur'ani zinakuwa ili munielewe. Wanaguna hapa, mbona Qur'ani zinakuwa nyingi? Tupe hiyo.
Qur'ani 87.
Nitarudi tu kwenye Biblia, msijali.
Qur'ani 87.
Aya 18 na 19. Twende.
Aya 18 Na 19.
Twende mwalimu wangu.
Qur'ani 87 na ile aya 18 na 19.
Twende. Chapu, mwalimu wangu. Chapu.
Inasema, Vitabu vya Ibrahimu.
Inasemaje? Vitabu vya Ibrahimu. Sasa niwaulize swali, Waislamu watuletee vitabu vya Ibrahimu viko wapi? Qur'ani inasema kuna vitabu vya Ibrahimu
na vya na Musa na wengineo
na vya Musa na vya wengine. Sasa hawa hawavijui viko wapi, na kwa sababu hawataki tuwaelekeze Biblia imevibeba vyote, wamekaa bila kujua. Na leo tunawaambia mkitaka vitabu vya Ibrahimu, vya Musa na vya manabii wengine vimekusanywa katika Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hao manabii waliandika kwa maelekezo ya nani?
Tukaulize baadhi ya manabii. Kitabu cha Yeremia 36 mstari wa pili. Twende haraka haraka.
Yeremia 36 Mstari wa pili inasema,
Mstari wa pili. Nabii Yeremia aliandika kwa amri ya nani?
Inasema Twaa gombo la chuo,
Twende. Yeremia akaambiwa toa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote nitakayokuambia Yeremia akaandika kwa amri ya Allahu Subhana wa Ta'ala.
ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli. Amen.
Tumuulize mfano mwingine, Nabii Isaya, wewe uliandika kwa amri ya nani? Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa kwanza. Twende.
Isaya 8:1 Inasema, Bwana akaniambia,
Twende. Bwana akaniambia.
Ujipatie ubao mkubwa,
Isaya anasema Bwana aliniambia jipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya kibinadamu.
ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu.
Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu cha nabii anaitwa Isaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii elimu yote hawana. Sasa hivyo ndivyo Biblia, vitabu vyote vilivyokusanywa pale viliandikwa. Alisema eti Biblia ina makosa, nafikiri nitamsahihisha tu. Amesahau hata Qur'ani watu waliichakachua. Hii ni kali kuliko mwalimu wangu. Nipigie Qur'ani 2:106.
Ndiyo mwalimu. 2.
Kuna aya ziliongezwa zilikuwa hazimo zamani, zingine zikaondolewa. Wanasema hii hujawahi kuisikia.
2
106.
2 na ile aya 106.
Twende.
2 na ile aya 106 mwalimu.
Chap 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 mwalimu wangu. Dakika ni chache.
Muda mchache, mambo ni mengi.
Naomba unisomee tafadhali.
2:106 inasema, aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha,
Inasemaje? Aya yoyote tunayoifuta au tunaisahaulisha, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Kuna aya zilitolewa zikabadilishwa, kuna zingine zikapotezwa kabisa, wakaboresha wakaleta nyingine. Sasa aliye Sheikh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya akawa Zanzibar, ndiye anaeleza ni aya gani zilizofutwa. Soma ufafanuzi wake.
Fafanuzi yake inasema, Inasema baadhi ya mifano ya hukumu
Twende. Baadhi ya mifano ya hukumu
zilizonasikhiwa, zilizofutwa, yani
ndiyo zilifutwa kwenye Qur'ani
kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Twende. Ilikuwa ulevi.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu,
Mwanzo ulevi ulikuwa halali.
Kisha ukaharamishwa nyakati za sala.
Kisha zikaletwa aya za kuharamisha tu ulevi wakati wa sala.
Inaendelea inasema, Kisha ukaharamishwa kabisa.
Ndiyo. Kisha sasa na hizo aya zikatolewa, ukawa ulevi ni haramu kabisa.
Kabisa.
Endelea.
Inaendelea inasema,
Twende. Endelea mwalimu wangu.
sala ilikuwa asubuhi na jioni
Sala wakati wa Muhammad ilikuwa asubuhi na jioni
tu, kisha ikawa mara tano.
Wakafuta hizo aya wakaleta aya zingine za kusali mara tano kwa siku. Qur'ani ikachakachuliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ningekuwa Mwarabu ningesema hivyo. Ikachakachuliwa hiyo, hawaelewi. Na ndio maana Waislamu walio na Qur'ani ile ya zamani OG wanakunywa pombe, kwa sababu pombe ilikuwa halali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mwalimu wangu, Qur'ani 45:29.
Ndio.
Nina dakika mbili.
45.
Nisomee aya mbili za mwisho. Na 5:29.
45 29.
Twende.
45:29 inasema, 45:29 Inasema,
Soma. Inasemaje?
Inasema, hili daftari letu.
Sikiza sasa.
Hili daftari letu linakuambieni kweli,
linakuambieni kweli, bila shaka tulikuwa tukiandika yale mliokuwa mkiyatenda.
Sasa Qur'ani imeandikwa matendo ya watu waliokuwa wakiyatenda, na Qur'ani inasema ni daftari.
Daftari
Jamani, sijaongeza wala kupunguza. Hakuna andiko, Biblia ni daftari.
huenda ni daftari la msomi,
Ikipatikana basi mimi leo nitasilimu.
huenda ni daftari la msomi.
Lakini maandiko ya Nabii Suleimani yanasemaje? Methali 30 mstari wa 5 na wa 6. Maandiko ya Nabii Suleimani yanasemaje? Methali 30 mstari wa 5 na wa 6.
Maandiko ya Nabii Suleiman, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali mwalimu,
30 5 na 6. Twende.
Methali 30.
Twende mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu, naitafuta,
Unanichelewesha mwalimu wangu.
naitafuta mwalimu.
Inasemaje?
Methali nimeipata. Mithali 30
Mstari wa 5 na wa 6.
mstari wa 5 na wa 6 inasema, kila neno la Mungu
Inasemaje? Kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa, yeye ni ngao yao waaminio.
Yeye ni ngao yao wao mwaminio.
Usiongeze neno
Mungu amezuia katika vitabu vyake usiongeze neno.
katika maneno yake, asije akalaumu akaonekana yu mwongo.
Ndiyo, asije Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo elimu inaendelea kutolewa na walimu wetu, na kwa kweli mwalimu umefanya vizuri sana. Nitamkaribisha mwenyekiti mwenza kwa sasa, lakini ni mimi nimechanganyikiwa, nimeona kwamba saa nyingine Qur'ani inaitwa daftari la msomi, saa nyingine ni Qur'ani. Karibu mwenyekiti mwenza uweze kumkaribisha mwalimu wa upande wa Uislamu. Sasa hivi ni dakika 10 10.
Arrahmanu allama alqurani. Kuchanganikiwa amekusababisha huyo mwalimu alotoka hapa ndo kakuchanganya, kwa sababu Qur'ani ishajieleza na Mungu mwenyewe kasema hichi ndo kitabu changu na mimi ndo nimeifundisha. Sasa mtu kaja kurukaruka hapa, hakuna hata huyo Mungu wa Biblia akasema Biblia ni kitabu changu, alafu mwisho wa siku anakuja kusema daftari. Mimi mwenyekiti, endeleeni kufungua vitabu vyenu. Sheikh Suleiman Mbogo, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yaani huyu jamaa tangu amepanda hapo hajatoa andiko Biblia kitabu cha Mungu. Yeye anasifia Qur'ani imesema, Ayubu kapewa kitabu, Qur'ani imesema. Sasa umesema sio cha Mungu, mbona ndio ushahidi wako? Yaani baniani mbaya kiatu chake dawa.
Yake dawa.
Ah, jamaa vipi? Kwa hiyo tulichokiona hapo, wenzetu wameshindwa kutoa ushahidi. Biblia kitabu cha Mungu, ndani ya maandiko neno Biblia hakuna.
Nipo.
Baba tuwafundishe.
Kweli kabisa.
Na
Kwanza alianza hii aya afu akaenda juu akakata. Alishajua huko chini na muua.
yani anakata kama mtu anayecheza pool table. Doko, doko.
221 inasema hivi.
Soma baba.
Wale katika ahlul kitabu
Wale katika ahlul kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama inavyopasa kukisoma
bila kupotoa tafsiri yake,
bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili, wala kutoa hili, Kutoa hili na kutia lile.
wala Endelea.
Hao huiamini Qur'ani wakasilimu.
Hao Qur'ani wakasilimu.
Hapa kufika
Na ndio maana jana usiku tumefanya kazi ya kusilimisha watu usiku, tulikuwa online na video ziko mtandaoni, ukibisha tunakuonyesha.
Na baada ya mdahalo hapa.
Kwa hiyo watu wanasilimu kwa sababu wanaona hapa ni usanii. Baba, twende.
nipo. Tunamaliza, tunasafisha kwanza.
Anasema daftari, daftari.
Akasema daftari sura 45 aya 29.
Sikilizeni sasa elimu hii hapa. Eti anasema nyinyi wamefichwa, wamefichwa wakati kitabu chetu cha kwako wenyewe hutoi. Wamefichwa wakati cha kwetu.
Tunaanza si tunaanza 28 sasa.
Wewe vipi? Sikiliza hiyo 28, ni Qur'ani ndio imetajwa hapa.
Hii habari ya siku ya kiyama hii baba. Na utaona kila umma umepiga magoti siku hiyo ya kiyama,
Soma. Jamani sikilizeni aya ile tumeanzia nyuma. Utaona kila umma siku ya kiyama wamepiga magoti.
na kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chao, yani cha matendo.
Kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chao. Endelea.
Leo mtalipwa yale mliokuwa mkiyatenda.
Leo mtalipwa yale mliyokuwa mkiyatenda.
Wakishasoma vile vitabu vyao watasema, hili daftari letu
Aha. Watasema hili daftari letu.
linakuambieni kweli bila ya shaka.
Hapo imesema hii daftari letu ni Qur'an.
Yani kitabu cha matendo ya kila mmoja.
Hovyo. Aibu yao, aibu yetu. Unaona maneno haya? Yaani wewe unawaibisha wale kule Wakristo wanataka kujua ukweli na mchungaji wako yuko pale. Wewe unaongopea watu kwamba Qur'an daftari. Angalia aibu yako sasa. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
wewe uzae tutoke Dar es Salaam tuje kucheza hapa. Sisi tumekuja kubomoa Ukristo hapa. Wewe vipi? Baba upo.
Nipo, nipo.
Sasa katika vitu ambavyo huyu mpe.
Na asante
Baba.
Baba baba.
Haya twende. Sasa kitu ambacho nataka kujua kwanza katika maelezo yake amesema eti Biblia, nikanukuu hapa, akasema Biblia ina aya anasema ina aya 1186 sijui 1030 na ngapi. Sasa tunataka kujiuliza kuna Biblia hapo ziko ngapi mezani?
baba, hapa tunazo ziko takriban 7, ila twende na mbili tu.
Biblia ya kwanza ina vitabu vingapi?
Ya kwanza hii hapa wanaita Biblia ya Itifaki na vitabu 66.
Twende mbili tu. 66 na hiyo nyingine
Hii hapa inaitwa Amprimato na vitabu 73.
73. Sasa tuambie ile hesabu umetoa kwenye kitabu gani kwenye hivyo hapo? Ukija hapa utuambie ile hesabu uliyoitoa kwenye vitabu gani? Na katika vitabu hivyo viwili wanayo pale.
Tena na wenyewe wanayo ile pale, ile pale wanayo ile.
Tuambie kitabu kipi?
Naam. Ndio tunafundisha hivyo.
Analetea fujo sasa huyo. Anaambia fundisha, wakati mimi naendelea kumfundisha mwalimu wako mpaka anakaa hajatoa andiko Biblia kitabu cha Mungu, kaenda kukaa kule eti anaambia fundisha. Ndio unafundisha ndio. Si ndio watu wajue kwamba nyinyi hamna kitabu. Sasa anasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, kakusanya nani? Na kwa andiko lipi? Sasa mimi nataka hapa nisaidie. Kwa mujibu wa vitabu ulivyosema vimekusanywa, kwa sababu neno Biblia sio neno la Kiswahili. Neno Biblia asili yake ni neno la Kigiriki ikiwa lina maana ya Biblos. Biblos maana yake ni maktaba. Iwe kitabu cha Mungu, iwe vitabu vya hadithi, iwe vitabu vya alfa olela olela, maktaba. Ukienda Ugiriki ukisema nataka Biblia, watakuuliza Biblia kitabu gani? Kwa sababu ukisema Biblia ni vitabu vimekusanywa parundo, haina maana ya kitabu cha Mungu. Na kama ni kitabu cha Mungu, mbona hamtoi andiko? Yaani umekuja unaisifia Qur'ani tu. Kwa hiyo kitu ambacho leo tunataka kuambia watu ni kwamba hakuna andiko. Hebu 41 42 Qur'ani. Anasema eti Qur'ani kuna ambayo aya zimepunguzwa Qur'ani. Wewe hujasoma wewe.
Babu, naomba Qur'an 41 42.
Soma 42 Qur'ani.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
41 42 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Mwalimu, inasema
Bismillah.
Haikifiki batili kitabu hiki,
Haikifiki haikifiki batili kitabu hiki,
toka mbele yake wala nyuma yake,
toka mbele yake wala nyuma yake,
kimeteremshwa na mwenye hekima,
kimeteremshwa na mwenye hekima Ahimidiwaye.
ahimidiwaye.
Waislamu takbiri. Wewe unasema oh, Qur'ani imepunguzwa, Qur'ani si imefanya au maneno yako. Kwenye Qur'ani Mungu mwenyewe anatetea kwamba Qur'ani haifikiwi na batili mbele wala nyuma, aya ziko vile vile. Qur'an sura ya 4 aya 46.
4:46 Al-Karim. Inasema.
Inasemaje?
Nataka tuendelee 42:7.
Ah, soma basi. Piga hiyo kwanza, kuna kitu kabla hawajasahau.
42:7 inasema.
Inasemaje?
Na namna hivi tumekuteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
Aha.
Yaani ndio lugha asilia.
Lugha asili.
Ili kiwaongoze watu walio katika mji wa Maka na walio katika pembezoni mwake, ya nao ni ulimwengu mzima.
And all around the world.
Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu.
Qur'ani imeshuka lugha asili, lugha ya Kiarabu.
Na ipo mpaka leo.
Mpaka leo ipo. Original ipo. Sasa tuambieni nyie, Biblia imeshuka kwa lugha gani na kapokea mtume gani? Kwa sababu umenukuu maneno ya Qur'ani kwamba Isa kapewa Injili, sawa, tunakubali. Daudi kapewa Zaburi, tunakubali. Musa kapewa Torati, tunakubali. Sasa Biblia kapewa mtume gani?
Hata hiyo Injili lugha gani?
Hiyo Injili lugha gani?
Na Injili original iko wapi? Kama haijachakachuliwa.
Sasa kwa mujibu wa vitabu tumegundua kwamba Wakristo mpaka leo hawana kitabu, ni kitabu cha mtaani tu, watu wamekaa, kitabu kiitwe Yehova, Mungu aitwe Yehova au Bwana Mungu. Sasa kwa ushahidi huu tunaonyesha wazi kwamba leo Wakristo wameshindwa kutetea kitabu chao kwa sababu hawana andiko. Narudia, Wakristo hawana andiko ndani ya Biblia kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Dakika mbili zinatosha, mimi nasisitiza tu hapa. Zinatosha kabisa hizo. Kwa hiyo narudia tena, kwa mujibu wa Biblia, yeye atakuja atahangaika na Qur'ani tu. Kwa mujibu wa Biblia hakuna andiko Biblia ni kitabu cha Mungu.
Hakuna.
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 Tunaposema hakuna, hakuna kweli.
Hakuna.
1:25 Wakorintho wa kwanza.
Moja.
25 Wakorintho wa kwanza.
1:25 Wakorintho wa kwanza inasema.
Sikilizeni. Haya sio maneno ya Mungu, sikilizeni hapo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu
una nini?
Una hikma zaidi ya wanadamu.
Biblia inasema, yani Paulo anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Anayekubali Mkristo Mungu mpumbavu mkono juu. Anayekubali Mungu mpumbavu mkono, hata wenyewe kunyoosha. Makafiri wakubwa, nsije nikasahau hapo. Namtukana Mungu. Paulo ni kafiri mkubwa kabisa, kwa sababu hawezi kumtukana Mungu ni mpumbavu, kiasi ambacho wewe mwenyewe huwezi kumwambia baba yako, baba wewe mpumbavu wewe. Huwezi kusema maneno hayo. Nyinyi mnatuambia maneno ya Mungu haya, hawezi kuwa maneno ya Mungu.
Mwalimu, tumalize.
Maliza.
Timotheo wa pili 4:13.
Inasemaje?
Vichekesho.
Naam.
Lile joho, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo uniletee.
ndio ndio Sasa Paulo anasema aletewe joho.
Sio Paulo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Hilo nataka tuliache, nalipoza. Kwa nini nalipoza? Kwa sababu nataka akija hapa watuletee maandiko. Mungu anasema Biblia ni kitabu changu, kwa sababu Qur'an tumeshatoa ushahidi wa kuonyesha Mungu anaitetea mwenyewe Qur'an. Kwa hiyo mimi nang'ang'ania hapo hapo, akija kwanza Qur'an iache pembeni, thibitishia Wakristo wale kule, ili leo wasisilimu wale, wathibitishie kwa mujibu wa Biblia kwamba Mathayo 6:6 Mungu anasema Biblia ni kitabu changu. Usiete ngojera ngojera hapa, si hapa tunataka ushahidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti mwenza, bila kupoteza muda, kwa sababu waumini wanataka kusikia Biblia inajithibitisha kwamba ni kitabu cha Mungu.
Basi wakati huu sasa ni wakati tu tunaenda kumalizia kabisa kwa ajili ya kuonyesha kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kipi. Nilijua Mbogo ni mwalimu, lakini sasa bora atangesimama babu. Sasa mwalimu wangu, wakati unakuja karibu, wewe ulimtegea makande Mbogo, alafu pilau ilikuwa inakuja, yeye amejimaliza kwenye makande.
Naam.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua huyu ni mbabaishaji. Nzuri sahihi, hata Google inakufundisha.
Swadakta.
Amesema Biblia eti ni maktaba. Ingia Google popote, search nini maana ya neno Biblia, utaletewa katika lugha ya Kiebrania ambapo vitabu vya kale viliandikwa, na lugha ya Kiyunani ambapo katika vitabu vya Injili inamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Hii ya maktaba ni yake.
Swadakta.
Huyu kwanza hata hajui Kiebrania. Hiyo ya maktaba ni ya kwake, lakini maana halisi ya Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Ya kwake.
Na nimetoa ushahidi ni vitabu gani ambavyo vilikusanywa. Ni vitabu vya manabii, ni vitabu vya manabii. Alafu akasema hapa kuna Biblia na hapa kuna Biblia, hapa tuna Qur'ani ya aina nne. Kuna sura zingine Qur'ani na aya 6, kuna sura zingine ina aya 7. Mfano, naomba fungua Sheikh Faris. Si ngoja nithibitishe.
Swadakta mwalimu.
Sura ya mwisho kabisa ina aya ngapi mwalimu wangu?
Surati Nas.
Ikiwezekana uilete hapa kwenye kamera.
Surati Nas.
Fungua na tafasiri iliyofasiriwa na Uhalimadia.
Surati Nas.
Watasema hao sio Waislamu. Kwani sisi vitabu vinavyonukuu ni vya kwetu? Tulieni. Ina aya ngapi?
Ngoja, ngoja.
Ina aya ngapi? Hiyo ina aya ngapi? Sema tu.
Hii mwalimu ni Qur'ani.
Ina aya ngapi?
Sura ya mwisho ina aya 6.
Ina aya ngapi? Na hiyo ina aya ngapi?
Na hii hapa pia ina aya 7.
Ina aya ngapi? Inna lillahi
Wa inna ilayhi raji'un. Na zote ni Qur'ani.
Walishachakachuliwa, hawataki kukubali. Mwalimu wangu, na nilitwende sasa kwenye Biblia.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Naomba simamisha kwanza.
Kama kelele zipo, wamelalamika kwa hivi, sikiza. Atarudishiwa muda hata ataanza moja. Anachosema hizo aya, amesema vitabu fasiri ya Biblia. Subiri basi, subiri kwanza.
Msikilize.
Subiri kwanza, subiri kwanza, atapewa nafasi.
Haya.
Sikiliza sasa mwenyekiti, madai yetu.
Sawa, nahitaji kuwatuliza tu ninyi ili
Sio kutuliza, sikiliza madai yetu kwanza.
Wasikilize. Si wamesema nitaanza upya.
Okay.
Wasikilize tu.
Ataanza upya.
Haya, sawa.
Sisi naomba tuongee kwenye mic na wale wajue nini tunazungumza.
Naam, tunachozungumza ni nini?
Lete.
Ndio.
Sasa si wajue watu.
Wala hawajui kama kwa nini.
Waislamu takbir. Hapa tunachotaka kijulikane ni kwamba wamesema Qur'ani zipo nyingi, lakini wakasema ziko nyingi, wakasoma kitabu cha Qur'ani fasiri ya Ahmadiyya, fasiri ambayo kila bismillah wamefanya ni aya. Kwa hiyo kwenye aya 5 lazima ziwe aya 6. Sasa ili ionekane kwamba ni aya mbili tofauti, tunaomba hizo aya za mwisho zote zisomwe kwa matini. Ili wathibitishiwe watu wasome aya za mwisho kwa matini. Kuna watu wanaangalia online. Asome, si kuna mnaosema anajua Kiarabu, asome aya zote kwa matini.
Si mlikuwa mnatoa ufafanuzi jamani?
Tulia, tulia.
Sawa.
Sasa jamani, huu mdahalo ni wa amani. Halo? Mdahalo ni wa nini? Ni wa nini? Ni wa nini? Yamefundishwa mambo hapa, shutuma zimetolewa zilizo za kweli na ambazo sisi hatuziafiki, zingine ambazo sio za nini, Za kweli. Mmeona hapa tumepiga kelele kuzikataa, mtupe maiki tufafanue. Sasa mbona mwatia fujo jamani? Hii ni darasa. Tulieni, mtakuja kwenye maswali, mtazungumza. Kwa sababu mmesema hivi, mmesilimisha watu, mmefanya nini, sisi ni waongo na nini. Ndio mmeona tumewapinga hapa. Heshimuni muda wa watu, Shembogo. Hata kama visiangushwe mtasoma hapa. Yaani kama mmeona mmeguswa, njooni kwenye muda wenu, msitie fujo jamani. Twendeni kwenye mdahalo wa amani na wa kielimu, sio wa kuvutia huku na mkaonekana nyie ni wababe hapa. Jamani, mdahalo ni wa amani na wa kuliombea taifa.
Amen.
Sheikh Mazinge yuko hapa ndugu yangu,
Sawa.
Huyu hapa anakubali,
tusaidianeni. Sasa twendeni vizuri, haya mambo yaende kwa amani. Mwenyezi Mungu awajalie.
Sasa muda wangu unaanza upya. Ya.
Nondo inaingia mwalimu.
Asante mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu.
Sasa na nitoe sasa ushahidi. Hivi vitabu vilivyokusanywa vya manabii, hao manabii waliandika andikaje? Kwa akili zao au kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 na 20.
Petro wa pili sura ya kwanza 19 aya 19 na 20.
Twende. Tupe haraka haraka.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii.
Na sisi tuna lile neno la manabii.
Neno la unabii.
Twende.
Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Lililo imara zaidi. Twende. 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 Twende 20, 20.
20. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kama apendavyo mtu fulani
Mkijua ya kwamba neno hili hakuna unabii katika maandiko ambao anaweza akafasiri kama mtu anavyotaka Kwa nini?
tu. Maana unabii haukuletwa popote
Kwa maana unabii wa maandiko haukuletwa popote na mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu manabii Mwenyezi Mungu aliwachagua wakaandika kwa kuongozwa na Roho wake.
Amen.
Hiyo imeisha.
Ruhul Qudus.
Vitabu vyote vya manabii vilivyokusanywa ndani ya Biblia.
So dakta.
Hiyo imeisha. Na tumewaelezea Biblia ni mkusanyiko. Vilivyokusanywa ni vitabu vya manabii. Kuna vya Nabii Musa, vya nabii wote manabii vipo pale ndani. Na wote waliandika kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu.
Sasa tunaenda.
Toa dawa.
Tunaenda sasa.
Ndiyo.
Tunaenda.
Tuendelee.
Tunaenda sasa. Naomba unipe kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake.
Ulimwengu wa Majini
Ukurasa wa 31.
Na vituko vyake.
Je, hii Qur'ani ni kitabu cha nani?
Ulimwengu wa Majini Na vituko vyake.
Hilo ndio swali. Twende. Twende.
Ukurasa wa ngapi mwalimu?
Ukurasa wa 31.
Ukurasa wa 31.
Twende mwalimu wangu. Nipe habari.
Inasema, na hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Twende.
Kwa kumtakasia dini.
Twende. Twende.
Inasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Japo hili Limesababisha wasiokuwa Waislamu
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu wanaikashifu dini ya Kiislamu, wanadai ni dini ya majini.
kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi,
Waandishi wanazuoni wa Kiislamu wanasema hilo hawapingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu
kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu
na majini hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana mtume ila Muhammad.
ila Qur'ani, hawana mtume ila Muhammad.
Sasa hiki ni kitabu cha majini. Ni kitabu cha majini hiki. Alafu akasema eti Qur'ani, akasema Biblia na makosa mwalimu wangu.
Ndiyo mwalimu.
Unajua huyu ni sikutaka nimweke kwenye moto, ila amenilazimisha nimuingize kwenye moto. Qur'ani 15:91.
Qur'ani 15:91.
Kaipamba Qur'ani 15:91.
Mwalimu naenda
Amenilazimisha nimpeleke anakotaka.
Qur'ani 15 na ile aya ya 91 inasema hivi.
91. Mpe kama atabaki na Qur'ani hapo.
Qur'ani 15 na ile aya ya 91 inasema, ambao wameifanya Qur'ani
Soma, soma, soma mwalimu wangu. Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad.
kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo utabaki na Qur'ani. Utabaki na Qur'ani, mimi nawaulizeni. Sasa akasema hii Qur'ani imeshuka. Swali, hii Qur'ani imeandikwa na kina nani? Maisha Nabii Muhammad, ukurasa wa 8 sura ya 3.
Ukurasa wa Nabii Muhammad hapa media,
Maisha Nabii Muhammad ukurasa wa 8. Ni akina nani walioandika Qur'ani?
ukurasa ule wa 8 inasema habari ya kusoma.
Ndio. Ukurasa wa 8. Naomba soma tafadhali.
Dakika
Bado dakika 5. Usiwe na wasiwasi.
nondo inaingia, rungu linaenda, tunapiga ya kichwa tena.
Twende mwalimu wangu.
Inasema habari ya kusoma haijakuwa katika Hijaz.
Ndio. Twende.
Kwa hivyo mtume aliondoka aliondoka kama Makuraishi wengine bila ya kujua kuandika wala kusoma.
Twende haraka haraka. Mtume. Twende. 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 Twende.
Kilichoandikwa haja. Inaendelea inasema hajakuwako Kureishi yeyote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo.
Twende. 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 Twende.
Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yaliyohusu maisha ya kibedui.
Twende. Nenda kwenye kile kipengele waliokuwa najua kusoma tafadhali.
Inasema mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Abu Harbi bin Umayya, babu yake Bwana Muawiya.
Tupe habari. Tupe habari.
Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende wa Yemeni. Na yeye
Wakati mtume alipopata utume,
wakati mtume alipopata utume
walikuwako watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
walikuwepo watu 6 tu katika Maka.
Wanne katika wao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wahai aya za Qur'ani.
Na wanne wao wa nini? Sasa imeandikwa na watu wanne. Hebu wataje majina yao.
Inaendelea, hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan na Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Alikuwa ni nani? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanne. Hawa wakaandika Qur'ani, na hakuna ushahidi waliandika kwa uvuvio wa Mwenyezi Mungu. Hakuna. Huo ushahidi haupo. Haupo huo ushahidi kwamba eti waliandika kwa uvuvio wa Mwenyezi Mungu. Huo ushahidi ulikuwa haupo, na sio manabii. Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 25:5.
Ndiyo mwalimu.
Qur'ani 25 Qur'ani 25:5.
25:5. Twende.
Inasema Qur'ani 25 Na ile aya ya 5 mwalimu.
Tupe habari. Tupe habari.
Inasema kama ifuatavyo. 25 Suratul Furqan.
Ndio.
Na ile aya 5.
Nisomee.
Na wakasema Ni visa vya watu wa zamani.
Ndio. Qur'ani ni visa vya watu wa zamani.
Inasema na wakasema ni vita vya watu wa zamani.
Na wakasema Ni visa vya watu wa zamani.
Ni visa vya watu wa zamani. Alivyoandikisha Muhammadi. Kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma. Anavyosomewa asubuhi na jioni. Kisha yeye anawasimulia watu.
Wanaandika. Haya hivi ni vitabu vyenu. Nenda hapa Dodoma, msikiti unaouza vitabu vyote viko hapo. Vyote viko hapa. Mwalimu wangu, tunarudi pale pale.
Ndiyo,
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na manabii waliandika kwa uongozi wa Roho wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anaendelea kusisitiza kile kile katika kitabu cha Suleimani 30 aya 5 na 6. Twende haraka haraka mwalimu wangu.
Kitabu cha Mithali.
Naomba msomaji wangu leo uko slow sana.
Mithali ngapi mwalimu?
Methali 30 mstari wa 5 na wa 6.
Inasema inasema kama ifuatavyo.
Twende.
Kila neno la Mungu, limehakikishwa.
Kila neno la Mungu Limehakikishwa.
Yeye
Yeye ni ngao ya wale wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Hakuna neno limeongezwa katika maneno yake.
Amen. Asije akalaumu.
Aya ya mwisho Qur'ani 70 na ngapi hapo? Mwambie Pastor Fundikira hapo. Ya. Fungua hiyo. Aya ya mwisho.
74 na ile aya ya 20.
Nipigie hiyo. Nipigie hiyo.
74 20 ngapi?
Twende 24.
74 24.
Twende.
Inasema na akasema, hayakuwa haya, aliyokuja nayo
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad,
ila ni uchawi uliyenukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Sasa hiki kitabu sisi tukiamini, never, haiwezekani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Jamani, mwalimu wetu amewasilisha vizuri kabisa kuwafahamisha Waislamu kumbe hayakuwa haya, yale yaliyokuwepo yametoweka. Sasa mwalimu, mwenyekiti mwenzangu, karibu uje kuwalazimisha watu yawe haya, wakati mtume ashasema hayakuwa haya. Karibu. Ni muda wa maswali kweli, ni muda wa maswali. Basi mawasilisho ambayo yamekwisha kuwasilishwa tumesikia kwa uzuri kabisa walimu jinsi ambavyo wameenda kutoa hoja, na wakati huu utakuwa ni wakati wa maswali. Swali.